Mtazamaji, jeshi la polisi mkoa wa Iringa limewakamata raia 62 wa kigeni waliokuwa wakisafirishwa kwa gari aina ya Scania lenye namba za usajili T631 CNF lililokuwa limebeba mabomba ya kupitisha maji machafu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Kyela mkoani Mbeya. Hata hivyo, baada ya kufanyika upekuzi kwenye lori hilo, ilibainika katikati ya mzigo huo wa mabomba kuna sehemu ya uwazi ambapo walikuwa wamefichwa raia wa kigeni idadi 62 waliokuwa wakitoka nchini Ethiopia wakisafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Iringa limewakabidhi watuhumiwa wote idadi 62 kwa idara ya uhamiaji kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kuwafikisha mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka. Mtazamaji, hii ndo stori kubwa kutokea Iringa ambapo idadi ya wahamiaji haramu 62 wameweza kukamatwa. Hali ilikuwa namna hii.
Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkoa wa Iringa ni shwari. Tunaendelea na shughuli za kipolisi kwa maana ya doria na misako mbalimbali katika maeneo ya wilaya zetu zote tatu. Lakini katika mwendelezo wa misako tarehe 21 mwezi huu ambao ni jana majira ya saa 3 usiku eneo la Sabasaba ambalo liko katika mji wa Mafinga wilaya Mufindi, tulimkamata dereva aitwaye Boniface Mwanjokoro miaka 42, huyu ni Mnyakyusa mkazi wa Kitunda Dar es Salaam, ambaye anaendesha gari aina ya Scania lenye namba za usajili namba T631 CNF ikiwa na tela lenye namba za usajili T531 DGE ambayo ni mali ya mtu anajulikana kama Deodatus Chaki mkazi wa Dar es Salaam. Pia ilikuwa limebeba mabomba ya kupitisha maji machafu kutoka Dar es Salaam kwenda wilayani Kyela mkoani Mbeya, kwa mujibu wa taarifa ya dereva baada ya kuwa tumemhoji. Lakini baada ya kufanya upekuzi katika gari hili, baada ya kupata taarifa fiche kwenye gari hilo ilibainika kuwa katikati ya mzigo huo wa mabomba kuna sehemu ya yenye uwazi ambapo kulikuwa wamefichwa raia wa Kiethiopia wa kigeni 62 ambao walikuwa wanasafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya. Lakini kwa ujumla watuhumiwa hawa tumewakabidhi idara ya uhamiaji 62 kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuatia na pia kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ili wafikishwe mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kwa ujumla tunashukuru wanahabari na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kutoa habari ambazo zinapelekea kufanikisha katika ukamataji wa watuhumiwa mbalimbali na vielelezo mbalimbali baada ya matukio kutokea katika maeneo yetu ya mkoa wa Iringa. Ina maana hii gari waliokuwa wanaitumia hii gari kwa maana ya dereva, yawezekana labda mmiliki walifanya maandalizi mazuri, kwa sababu katikati kabisa kuna sehemu ambayo ni kubwa ambayo imetengenezwa kama sehemu ya kukaa wahamiaji haramu. Kwa hiyo tutakapokamilisha upelelezi basi tutajua haya mabomba yalikuwa yanaelekea wapi, mteja mabomba ni nani, ili tuweze kuthibitisha kama kweli kulikuwa na element ya mabomba haya, lakini vinginevyo mabomba haya ni kificho cha kuficha watu ili kusudi waweze kukaa ndani pale katikati bila kujulikana.